Nyanya imepanda kuliko hata bangi. Nyanya imepanda hata kuliko bangi.
Ruto, tuhurumie please, achana na sisi ama tukuchangie uondoke. 'Cause afungue paybill basi.
Wewe jaribu kuniambia tutam na mafuta ni 246. Shaitani.
Maandamano yalishuhudiwa katika maeneo mbalimbali nchini kufuatia kupanda kwa bei ya mafuta, hali iliyozua hasira miongoni mwa wananchi waliodai maisha yameendelea kuwa magumu kutokana na gharama ya juu ya usafiri na bidhaa muhimu, hasa zile ambazo zinatumia mafuta hata kama sio moja kwa moja. Katika eneo la Roysambu, mamia ya vijana walijitokeza barabarani kuandamana na huku wakitaka serikali kusikiliza kilio cha mwananchi wa kawaida. Polisi walilazimika kuingilia kati kwa kutumia vitoa machozi, huku maafisa wengine wakionekana wakiwa wamevaa vifaa vya kujikinga maarufu na pia wakitumia bulletproof, wakitumia rubber bullet labda kutoanisha wananchi ama mamia vijana ambao walikuwa wanaandamana pale. Shughuli za usafiri ziliathirika katika baadhi ya maeneo huku baadhi ya shule zikilazimika kuwarudisha wanafunzi nyumbani kutokana na hali ya taharuki iliyokuwa ikiendelea barabarani. Hata hivyo, katika maandamano hayo baadhi ya vijana walionyesha ubunifu wao kwa kucheza kandanda katikati ya barabara pale CBD, wakiwa katika barabara ambazo walikuwa wamezifunga, hali iliyowavutia wananchi wengi waliokuwa wakitazama matukio hayo na hata ikabidi wengi kujiunga. Waandamanaji wamesema wanaendelea kupigania haki yao wakitaka gharama ya maisha ipunguzwe na serikali kuchukua hatua za haraka kusaidia mwananchi wa kawaida. Ni mwisho wa habari hizi kwa sasa, ila usiende mbali, maana yake tunazidi kufuatilia habari hizi, na iwapo tupata geni, bila shaka tutakuwa tukikuletea. Cha muhimu ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi.
Thank you for choosing Kenado Media as your primary news platform. Kwa kuendelea kutazama video zetu, unatutia moyo kufanya utafiti na kukuandalia taarifa kutoka kote duniani. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Kenado Media, home of trends.